Ipo stori moja ambayo hapo jana bahati mbaya zaidi nilisahau kuweza kukusimulia au kukuletea hapa, lakini kwa neema zake Mwenyezi Mungu hatimaye siku ya leo ya Jumanne nimepata fursa ya kuweza kukusimulia stori hii ambayo inamuhusu kiungo mshambuliaji wa kikosi cha Young Africans Pacome Zouzoua, ambaye kupitia kile ambacho aliweza kukizungumza aliyekuwa rais wake, nikizungumzia klabu ya ASEC Mimosas aliyoweza kutoka, Rogers Kwenin, ameweza kufunguka mengi sana na pengine mengine mengi tulikuwa tuyafahamu kuhusiana na mchezaji huyu, usajili wake kutoka ASEC Mimosas mpaka kutua katika kikosi cha Young Africans. Naomba tu litege sikio lako kwa makini. Kwanza nikusalimu na nikukaribishe na nitumie nafasi hii kuweza kukukumbusha kusubscribe kwa ajili ya taarifa nyingine nyingi zaidi za kimichezo ambazo tutaweza kuzitoa hapa. Story yenyewe ipo kama ifuatavyo. Rais huyu wa kikosi cha ASEC Mimosas Rogers Kwenin ameweza kufunguka kuhusiana na mchezaji wa zamani wa kikosi hicho Pacome Zouzoua, maisha ambayo ameyapitia hapo katika kikosi hicho cha ASEC Mimosas mpaka usajili wake kutua katika kikosi hicho cha Young Africans. President huyu aliweza kuzungumza afuatayo. Mwaka 2018 wakala wa Pacome alikuja kwangu, alitaka mchezaji wake aje kuitumikia klabu yetu, tukasaini nao mkataba. Siku tatu baadaye mama dada wa Pacome pamoja na wakala wake wote walikuja ofisini kwangu kwa mara nyingine, na mara hii waliniletea taarifa ya huzuni kwamba baba wa Pacome amefariki, na kabla ya kufikwa na umauti alikuwa hafahamu kama mwanae alisaini ASEC, hivyo alihofia kwamba ingeleta shida, kwani mzee wake alikuwa shabiki wa African Sports ambao ni wapinzani wetu wa jadi na alikuwa haipendi ASEC Mimosas. Baada ya kunieleza kuhusu msiba nikawapa pole na nilisikitika sana, lakini mwisho nikawauliza, kwa hiyo kwa nini mmekuja wote ofisini? Wakanijibu kwamba walikuja kurudisha fedha zetu tulizompatia kijana wao kama ada ya usajili. Nikawakubalia, tukavunja mkataba na Pacome akawa mchezaji huru. Baada ya kuachana naye alikwenda kujiunga na FC Ganoa na baada ya hapo akasajiliwa African Sports. Na ilipopita miaka michache nikaja kuambiwa kwamba Pacome anahitaji kuonana na mimi, nikamkubalia, ila nikamwambia aje na mama yake tena. Wakaja ofisini tukaongea, mama akampa baraka zake na baada ya hapo akasaini mkataba wa miaka 3 kututumikia, ila nilimwahidi kwamba muda wowote ikitokea klabu nyingine ikamhitaji sitosita kumwacha aende akatafute riziki pengine. Mwaka 2022-23 mkataba wake ukawa umebakiza mwaka mmoja kabla hujafika tamati, ila bahati nzuri akaja wakala wake akiwa ameongozwa na kiongozi mmoja wa Young Africans, tukaongea biashara na tukakubaliana kila kitu, nasi tukamwacha aende Yanga. Usajili wa Pacome kwenda Young Africans pekee ndio tulipata faida ya malipo, lakini upande wa wengine wote waliosajiliwa kutoka ASEC kwenda klabu za huko walikwenda bure baada ya kutamatika kwa mikataba baina yao na sisi. Bwana, hayo ndio maneno ya rais wa kikosi cha ASEC Mimosas kuhusiana na mchezaji huyo Pacome Zouzoua, na hapo akituweka wazi pengine jambo lingine tulikuwa tulifahamu ya kuwa mchezaji huyu alishampoteza baba yake mzazi na hivyo ana mzazi mmoja tu pekee. Lakini kupitia maneno haya pia tumeweza kugundua ya kuwa usajili pekee ambao ASEC wameweza kupata faida ni wa mchezaji huyo Pacome Zouzoua. Maanake ni kuwa wachezaji wengine waliosajiliwa kutoka ASEC kuja katika vilabu hivi, klabu hiyo haijaweza kupata faida yoyote. Hii ni Wolves Sports Media, nikushukuru kwa muda huu hapa. So jua comment yako ni ipi? Kumbuka tu kusubscribe, lakini pia kulike video hii.